Naam, dakika 90 zimetamatika katika ardhi ya Botswana. Mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Gaborone United na mnyama Simba Lunyasi akiweza kupata ushindi wa bao 1-0, bao pekee likifungwa na Elie Mpanzu Kibisawala mapema ndani ya dakika ya kipindi cha kwanza cha mchezo. Mchezo huo umemalizika na mchezo mwingine unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo wa marudiano ambapo unatarajiwa kwenda kufanyika tarehe 26, tarehe 27 katika dimba la Benjamin William Mkapa, nikiwa na maana ya wiki ijayo mnyama Simba Lunyasi atakwenda kurudiana naye tena katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi niko na Mnandi JR Mnandi, Simba Sports Club. Twende tukazungumze yale ambayo ameyashuhudia ndani ya dakika 90 za mchezo wa Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Mnandi, uko poa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, lakini pia nipeleke pongezi zangu kwa wachezaji wa klabu ya Simba kwa ajili ya kupambana kwenye mashindano yetu makubwa. Yaani sisi ndio sehemu ya maisha yetu. Ukizungumzia Champions League, maana umezungumzia maisha ya Simba Sports Club pamoja na vile vilabu vikubwa vyote vilivyokuwa kwenye top 5, lazima umtaje Simba Sports. Na tumeendelea pale tulipoishia, tumepata matokeo goli moja si haba. Kikubwa ni matokeo. Tulishawahi kupata matokeo pale Botswana ya magoli 2-0, lakini tulikuja Benjamin Mkapa ndani ya kipindi kimoja watu wakafanya comeback, wakapiga chuma tatu, waka level scoreboard, ngoma ikasoma 3-3, aggregate ikatuondoa tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini msimu uliofuata tulienda tena pale pale tukatoka suluhu ya bila kufungana, lakini wakaja nyumbani wakala chuma 6-0. Wana Simba wapenda soka, msijisaulishe, msijizime data. Maana nimeona ni kuangalia mpira, watu wengi wametoka kwa manunguniko kwamba tumecheza mpira haulizishi. Kwanza tutambue kwanza tuko away, hatuko nyumbani. Wako nyumbani kwao, walistahili kucheza mpira. Chenga tawala, lakini matokeo yameenda Simba Sports. Kikubwa tupongeze timu yetu, imepata matokeo muhimu, matokeo azimu. Masuala ya kucheza mpira tutawaona Benjamin Mkapa. Wao wamecheza nyumbani kwao, waje nyumbani kwetu na sisi tutacheza nyumbani kwetu.
Bwana, nikizungumzia Simba Sports Club umepata ushindi mwembamba wa bao 1-0. Wapinzani wenu hapo jana wakafungua kurasa ya kuandika bao 3-0. Umemwona Azizi Andambwile Mali akianza kufanya kwenye ngao ya jamii, anafanya tena katika mchezo wa hapo jana.
Mimi binafsi nimpongeze kijana mdogo, amepewa nafasi na kocha Osman Bey, kaonekana sababu Osman Bey kampa nafasi na yeye aoneshe filamu zake, na kweli kaonekana, kaonesha filamu kwenye tarehe 16 kwenye ngao ya jamii, lakini hata jana pia kaonesha filamu nyingine akiwa pale mjini Angola. Kwa hiyo mimi nimpongeze, asilewe sifa, apambane kwa sababu wote aliocheza nao asilimia kubwa wale ni underground. Timu nimeiangalia toka kipindi cha kwanza mpaka dakika 90, hata on target 3 hawajapiga. Yaani timu muda wote inashambuliwa. Sasa hiyo iko nyumbani inashambuliwa muda wote. Mashabiki wako 10. Bora hao tuliocheza nao leo. Sawa? Hao kwanza mabingwa Botswana. Wale wameshika nafasi ya pili Angola, lakini najiuliza hao wameshikaje nafasi ya pili Angola? Bravo tuliocheza nao sisi, tuliowafunga goli moja kwa shida Benjamin Mkapa.
Duma Queens ya.
Sawa, tumeenda kwao tumepata sare kwa shida. Na wenzetu wameenda pale Waarabu wamepigwa chuma tatu, wote wawili wamepigwa chuma tatu tatu kwa moja. Lakini sisi peke yake ndio tumevunja mwiko pale tukatoa sare na tukafuzu robo finali tukiwa pale. Msimu huo ulioisha wa ligi walishika nafasi ya 5 Bravo. Hawa walishikaje nafasi ya pili? Maana ni kuzalilisha ligi ya Angola kwa sababu Angola wanatoa timu 4. Je, kwenye timu 4 na hao wamo? Alafu nafasi ya pili. Aibu kiukweli. Kwa kweli sikuamini kwamba kweli hao nafasi ya pili. Au walibebwa bebwa kuwekwa pale juu. Hawafanani. Angola mpira upo. Angola wanatoa timu 4 kama Tanzania. Huwezi kuniambia wale nafasi ya pili wanacheza mpira mbovu kiasi kile. Angola kweli wale? Eti wale wana tofauti na Djibouti.
Sio tusifie.
Komoro. Mimi naweza nikamsifu mpinzani kutegemea na timu imechezaje. Umeona Gaborone walivyocheza mpira, wanaonyesha kwamba kweli wako kwao na kuna kitu wanakihitaji. Wamefungwa goli dakika za mapema, lakini muda wote wanafanya sabu kuhakikisha game, na kweli wametupushi. Mimi niwapongeze, wamecheza mpira mzuri sana Gaborone, lakini watu wamejisaulisha kwamba wale wako nyumbani kwao. Mpira una mambo mengi. Umeona timu yetu kweli haikucheza kwenye kiwango kile, lakini kikubwa kwenye mashindano haya ni target. Nini unakihitaji? Tumepata matokeo. Hicho ndio kitu tunakihitaji. Tuwecheza mpira mwingi, kitu tunahitaji matokeo. Kwa hiyo mimi naamini goli moja tuliwafunga kule, wajiandae kuja kupigwa goli 5 hapa.
Umemwona Elie Mpanzu Kibisawala Volcano.
Elie Mpanzu nimemuona, sio Elie Mpanzu yule wa msimu uliopita. Bado hajanionyesha kile ninachokihitaji. Amefunga goli safi, pasi kutoka kwa Shomari Kapombe, lakini ilitoka kwa Maema. Maema alisusa ile. Yaani beki alisimama kama imamu anaswalisha msikitini. Haujaiona ile. Beki anafanya nini? Ngoma imesuswa, imepigwa kibao. Na Kapombe kaitendea haki, kaileta, na hata yeye Mpanzu asingegusa. Mwalimu alikuwa anasubiri tu afundishe watoto wa form 6. Mwalimu katulia tu anasubiri awafundishe. Lakini mimi mwenyewe nilijua kafunga mwalimu nilivyoona kaenda kuokota mpira kwenye nyavu. Mimi nilijua kafunga mwalimu yule. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, kunyweni mtoli. Yaani kimataifa sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Tulivyoanza sio tutakavyoenda kumaliza.
Tumeanza kwa goli moja, lakini niwahakikishie wale mechi ya pili Benjamin Mkapa. Naamini mechi hiyo tumeambiwa tutakuwa bila mashabiki. Mimi namwambia Musepe na jopo lake wao ndio wawe mashabiki. Wale tunawakanda. Yaani Musepe na lile jopo lake wanatengeneza figisu na fitina. Wawepo pale wale tunawakanda. Sisi tulicheza zidi ya Constantine, tuliangalia Mwembe Makundi hapa. Walikula chuma ngapi wale Constantine? Si chuma mbili. Wamekaza kipindi cha kwanza, cha pili wenyewe wameachia shuka. Watu wale wanasafiri. Hasa hawa Gaborone wakicheza makilikili, wameshacheza makilikili hapa, watakuja kucheza singeli. Kule wamecheza makilikili, wajiandae kuja kucheza singeli Benjamin Mkapa. Mashabiki tutakuwepo tena Mwembe Makundi. Lakini wale wanashenyetwa kwa sababu siwezi kuniambia kwamba tumepewa adhabu mechi gani? Eti mechi na nani? Wale nani wale wa Libya. Ah, faini hii ya mechi ya Libya. Kwamba kuna mshabiki aliingia uwanjani mechi tuliocheza hapa tuwapiga chuma tatu. Wewe unaelewa ile inaingia akilini? Ile mechi ya kawaida kabla hata makundi ya mchujo huko, si ndio? Sasa faini yake je tuitumikie msimu huu? Mbona Africa Faction tumeitumikia kwenye nini? Kwenye hatua ya nini? Ya makundi mechi ya mwisho. Kwa nini hii ije kutumika ati msimu unaofuata kati ndio mechi ya kwanza kucheza kwenye mashindano? Maanake CAF kuna jambo wanaitafuta kwa Simba. Lakini sisi tuwaambie tu, wachukue jopo lao lote wajumbe, maka mwenyekiti wapo si wanne. Sijawahi sikia nafasi hiyo na watu wako wanne. Achukue jopo lake na familia yake Musepe awalete kwa Mkapa. Wale ndio tunawashenyeta. Mimi nakuahidi hawa Gaborone wanapigwa chuma tano hapa kama wamesimama. Sisi kimataifa tunakuwa Simba. Ila tukirudi nyumbani pundamilia ama chui. Ila kimataifa Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini tu CAF sio mechi hiyo, wapige faini na mechi zinazokuja. Sasa tuangalia mpira nje ya kiwanja kile, lakini wageni wao tunakanyaga wote.
Bwana, ziko taarifa zinahusiana na kocha Fadlu Davids, huenda mchezo wa leo ndo ukawa mchezo wake wa mwisho. Pengine kile ambacho mlikuwa mkikitarajia mnaona amekwisha kuwapa, na wanasimba mnafurahi kwa hiki ambacho amewapatia.
Hiyo taarifa ya mchezo wa mwisho umeitoa wapi? Umeiona kwenye peji gani? Hao ndio wakina Kilisongo wenye mkono mrefu. Eti taarifa umepata kwa kina Kilisongo?
Hizo chukua kaka.
Sio nichukue, umepata kwa kina Kilisongo. Mimi taarifa naisubiri official kutoka kwenye peji ya klabu ya Simba Sports Club. Naamini kwamba kweli Fadlu Davids tunampa mkono wa kweli. Kwani makocha ngapi wameondoka Simba Sports? Iwepo yeye Fadlu Davids, yeye amefikisha timu finali, amefanya makubwa kwa ukanda wake, lakini wapo pia wamefikisha Simba kwenye hatua kubwa barani Afrika. Wapo wamefikisha Simba semi final Champions League mwaka 74. Wapo walifikisha Simba finali kombe hili la CAF mwaka 93. Sawa, kuna kocha mimi nilikuwa nampenda kuliko kocha yeyote aliyopita Simba. James ya Grace Yanga namtaja sasa hivi yuko mbele yake. Huyo ndio tulikuwa kocha huyo. Katika makocha wote walipita, huyo kwangu mimi alikuwa big up. Huyo tulikuwa tunatabiri leo tunacheza na FC ya Arusha na kula goli 6 na kula 6 kweli. Bwana leo tunacheza na Mji Mpwapwa na kula 5 na kula 5 kweli. Huyo alikuwa na masiala. Sawa. Wenyewe wanamjua Zamalek ni nani? Ndio aliwaondoa pale pale Cairo, sisi tunakesha Misri kwenye mikwaju ya penalty. Huyo aliambiwa bwana achie hiyo mechi, akasema siachii mechi wala siachii mchezaji. Kipigwe hapo. Watu wamekesha kule saa 7 za usiku Cairo Misri. Kwa hiyo binafsi yule kocha anamweka kwenye kumbukumbu zangu mpaka leo. Kwa hiyo kuondoka kwa Fadlu Davids anaangalia ugali kama sehemu nyingine kuna mtonyo mkubwa, kwani kocha ana dirisha la usajili? Wewe usasikia dirisha la kocha linafungwa? Alifungwi, muda wote liko wazi. Kwa hiyo ukimuona kaona sehemu kuna ugali zaidi ya Simba, sisi tutamtakia kila laheri, maisha mema, watakuja wengine watachukua viatu vyake na wataifikisha Simba hatua kubwa. Wenzetu wamechukua ubingwa makocha wanne na wamepata ubingwa wa ligi. Makocha wanne wote wameondoka na wamepata ubingwa na viwanja wamehama na ubingwa wamepata. Na kuandamana wameandamana kuchapisha t-shirt ya wachezaji. Sasa sisi squad akiondoka Fadlu Davids tutaumia kwamba ni kocha ambaye tulikuwa tunamhitaji aendelee kubaki Simba, lakini kama watu wameweka mkono mrefu tumwachie tu, tumtakie kila la heri kwenye maisha mengine.
Bwana, kadi nyekundu ya Selemani Mwali
Matola.
ya Seleman Matola.
Selemani wako wengi.
Selemani wako wengi, hata Sele pia naye Selemani.
Ni Sele vile vile.
Bwana, kadi ya Matola nyekundu mnaizungumziaje wana Simba? Pengine labda utovu wa nidhamu ndo pengine imepelekea hii kadi nyekundu kusababishwa.
Mipango ya CAF. Mimi nasema hii bado mipango ya CAF kwa sababu ukiangalia kwamba ambushi la kocha benchi la ufundi la wale Gaborone wote walikuja pale kwa ule kamisa kundi zima kuja kwenye benchi letu kuja kufanya fujo, kama uliwaona vizuri kabla hajapewa umeme. Je, nani alistahili kupewa umeme? Wale kundi zima wamekuja kwenye benchi letu wakati sio sehemu yao, wamefuata nini baba? Sisi tuliwafuata kule, ulimuona kule Matola aliwafuata kwenye benchi lao. Maana kwenye kufanya sabu wale walikuwa wanataka kuzuia zisifanyike sabu kwa wakati. Maana yake nini? Wao sio wenye mamlaka kuzuia sabu zisifanyike. Ameenda kutoa maelezo mazuri, lakini nashangaa umeme anapewa mtu wa kwetu sisi kwa sababu mgeni. Sasa na wao wakija hapa sio umeme tu. Hapa atakutana na radi. Sio umeme hapa atakutana na radi. Sasa tuwapigisha shoti hapa. Hapa shakula goli 5 wale sio watavamia uwanja ule. Sasa watakutana na radi hapa.
Tafadhali.
Watayakanyaga kocha wao, kumbuka tuseme tunapigwa 5 na nyuma mwiko akasema wamefungwa 5 na watani zao wakaja kichwa kichwa wakala ngapi? Wakala 6 bila hapa. Sisi ndo kanuni yetu. Yule kala umeme kule watu wakuja kupigwa radi hapa.
Bwana, unawaambiaje wale ambao wanaibeza Simba Sports Club kwa matokeo haya na mpira huu wa leo waliocheza?
Mimi kwanza niwaambie kwa wana Simba tusiingie kwenye mtego. Tusiingie kwenye mfumo huu wa propaganda.
Tusimame na timu yetu kimataifa. Sawa? Hapa ndani tutaenda kimashaka mashaka, lakini kimataifa tusimame na timu yetu. Tunahakikisha msimu huu timu hii sio ya kuishia quarter final Champions League. Msimu huu tunahitaji kuishia semi final mpaka final, na naiona sababu tuna mbadala wa wachezaji zaidi ya watatu kila position moja. Kwa hiyo mimi naamini sina mashaka. Leo unamuona kaingia Mwalimu, baadaye kaingia Mukwala, lakini benchi kuna Black Lion bado yuko kule anakunywa maji. Mara kuna mtu anaitwa Maurice Abraham anakunywa maji. Lakini leo wameanza double number 10 wawili. Maana kumaanisha kwamba tuna wachezaji wengi kila position. Leo umemwona Maema kaanza, Jean Charles Ahoua kaanza, lakini binafsi mechi inayofuata utaona mtu kocha anaanza na double striker. Kama leo kaanza na double number 10, mechi inayofuata atakuja na double striker. Kwa hiyo maana yake tuna watu winga, unaona kina Mpanzu wanakimbia kimbia, lakini nje huko kuna wengine wa kukimbia wako nje. Kibu Denis alikuwa nje. Sawa? Mwamba mwingine wa kunywa kipara naye yuko nje. Budo kaingia dakika za nyongeza. Kwa hiyo binafsi tuna watu kila nafasi. Kwa hiyo mimi wana Simba tuendelee kunywa mtoli. Mechi inayofuata Benjamin Mkapa, tuingize mashabiki, tuingize vibwengo, kushindi lazima. Hatua inayofuata kama kawaida. Au sisi Simba nani sio anaitwa Simba mbali sio. Sisi Simba Gongo la Mboto. Umewasikia kuna Simba Gongo la Mboto. Hasa wajiandae kunyolewa, watie maji kabisa. Mimi niwaambie tu wana Simba tuwe pamoja, lakini pia na watahadharisha wale wote ambao wananisogelea sogelea. Mnandi Junior anunuliki. Nimeshaona kuona visimusimu vinapita pita sasa. Va mchongo mchongo, yani kutaka kuniconvince kuniita, sawa nirudi kwenye mfumo. Mimi sijai kwenye mfumo. Sawa, yule yoyote ambaye kujikanyaga na kichenji chake, peleka msaada sikitini, peleka msaada kanisani, nenda katoa hospitali kwa watoto yatima. Mnandi Junior hanunuliki, ogopa matapeli. Sawa, nawaambia kabisa yoyote anaofikiria saizi kwamba ataninyamazisha kwamba mimi sitoitetea klabu yangu, ni never, asahau. Uwe ndugu yangu, uwe jirani yangu, kwenye ukweli mimi nitakwambia tu. Hao mnataka kuwatuma kupitisha pitisha visimu vao valagai kwangu havitoboi. Yaani msijisumbue kabisa. Mimi nipo na Simba yangu mpaka nitaondoka kablini.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante, tukutane wakati mwingine.